Tarehe 14 tutakuwa ni kama mchezo uliopita tarehe 8. Kipigo kipo pale pale, kitakachokuwa Simba labda kutoingiza timu uwanjani. Ila akiingiza timu uwanjani watajua kupokea kilichotokea tarehe 8. Ukianza golini Metacha Mnata mashine. Kipa ambaye toka ligi imeanza mpaka leo hajafunga goli hata moja. Namwamini sana. Ukija babu wa kulia unakuta bwana mdogo Shomari Kibwana. Ya fullback ya kushoto unakuta Yasini Abdalla. Ipo vizuri. Mbele kule unakuta utatu mkamilifu. Kuna Tuisila Kisinda. Unaweza tumia Simba ni kwamba ili waokoke wasiingize timu uwanjani. Lakini ingiza uwanjani kitakuta kitakacho ni kama kilichotokea tarehe 8.
Sisi safari tumejiandaa kwa sababu tulikuwa tunaangalia na mazingira. Sasa tuna mambo yote, tuna uwezo wa kiuchumi, tuko vizuri, wachezaji tunao vizuri, management kwa ujumla wake, manake sasa hivi tumejipanga. Naamini tarehe 18 mwezi wa 10 ni kipigo tu kwa Simba, yani hatuna jambo lingine. Na ili sisi turejeshe heshima ya kauli mbiu ya baba mwokie mtoto, na mimi nakuahidi kwamba kwa safari ya tarehe 18 tunaondoka tarehe 17 hapa Lindi kwenye tawi la Lindi, tunaondoka na kosta mbili kwa sababu tayari watu wa Kiwalala tumeshatengeneza oda kila kitu, watu wanachingwea Ruangwa, tutakutana hapa, tuondoka kwa kampani moja. Na nikwambie tu kwamba mpaka watu wa Kilwa Masoko na Kilwa Kivinje tutakutana pale na Ngurukuru. Tunataka kuondoka kwenye kampani moja, tutengeneze kitu kimoja ambayo historia ya kusini ijetokea kwa mechi ya tarehe 18. Tumechoka kunyanyaswa na Simba. Tunaamini kabisa kwamba kipigo ambacho atakipata Simba iwe goli moja iwe goli mbili, lakini naamini ni kipigo, lakini tukatuwafundishe kwamba sisi ni wazazi wao, tunaheshimiwa na tunapaswa kuheshimiwa dhidi ya mchezo wote ambao.